Sasa tugeukie masuala ya siasa ambapo baadhi ya wandani wa Rais William Ruto wamependekeza kubuniwa kwa afisi ya waziri mkuu itakayopatiwa kiongozi wa ODM Raila Odinga. Hii ni baada yake kushindwa kupata kiti cha mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Hata hivyo, huenda kubuni afisi hiyo kukawa kibarua kigumu kwa serikali, anavyoripoti mwanahabari wetu David Madhoka.
Huenda kuna mpango wa kumpa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kazi yake ya zamani baada ya azma aliyokuwa nayo ya kuwa mwenyekiti wa tume ya AUC kuzama. Wandani wawili wa Rais William Ruto akiwemo seneta wa Nandi Samson Cherargei na mbunge wa Belgut Nelson Koech wamependekeza kubuniwa kwa afisi ya waziri mkuu itakayopewa Raila Odinga. Kulingana na seneta Cherargei, nikimnukuu, tunafaa kubadilisha katiba ya mwaka 2010 ili tubuni afisi ya waziri mkuu ya Raila Odinga ya kutumikia Wakenya katika wadhifa huo. Hatufai kuacha uongozi wake na tajriba aliyonayo ipotelee mbali jinsi AU walivyofanya. Hivi ndivyo tunaweza kumshukuru kwa kupigania haki na demokrasia humu nchini. Mwisho wa nukuu. Hata hivyo, kubuni afisi ya waziri mkuu nchini si kazi rahisi kama wanavyodhania. Kulingana na katiba kifungu cha 255, Wakenya pekee ndio wanaoweza kuamua iwapo afisi hiyo itabuniwa kupitia kura ya maoni. Kwa sasa kura hiyo ya maoni haiwezi kufanyika hadi pale makamishna wapya wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC watakapoteuliwa.
If we give the names by the 25th of April, it means by May, we should be having a commission in accordance with the law.
Baada ya tume mpya kuteuliwa, jumlisha jumlisha ya NTV inaonyesha kura ya maoni inaweza kufanyika tu baada ya miezi 9, ikiwa na maana kura hiyo inaweza kuandaliwa tu kuanzia mwezi Machi mwaka ujao. Kwenye kura hiyo ya maoni ni sharti Wakenya wengi wapigie kura pendekezo la kubuni afisi ya waziri mkuu ili afisi hiyo ibuniwe, ila huenda hii ikawa ngumu ukizingatia hisia za Wakenya wengi sasa hivi.
Walete tu referendum hapa 2025, somewhere in the between here. They see how young people will turn out to vote, the 15 million of them. It will shock them. There is a revolution of young people that is on the horizon and that is on the rise. What we saw on the Gen Z streets is not over.
Na hata kama serikali itaruka viunzi hivi vyote, ni sharti mshawishi Raila kuchukua afisi hiyo, na huenda Raila akakataa, haswa baada yake kusema hivi akiwa huko Addis Ababa, Ethiopia, kuhusiana na hatua anayopanga kuchukua baada ya kufeli.
Prime Minister, what's your plan now?
Because my plan now is I will go back home and so many things to do back home.
David Muthoka, NTV, Nairobi.
Thank you.